Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwenda vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekishtumu vikali chama cha mawakili nchini LSK kwa kile alichodai kwamba ni kuunga mkono watu waliowataja kuwa magaidi ambao sasa wanakabiliwa na mashtaka ya ugaidi katika mahakama mbalimbali kwa kushiriki maandamano ya Gen Z wiki zilizopita. Akizungumza wakati wa mkutano wa jukwaa la usalama uliofanyika mjini Eldoret kwenye kaunti ya Uasin Gishu, Murkomen ambaye yupo katika ziara ya siku 5 katika kaunti mbalimbali za kaskazini mwa bonde la Ufa, anasema LSK haipaswi kuwawakilisha washukiwa ugaidi mahakamani na kuwasaidia kuachiliwa kwa dhamana, akidai kwamba hatua hiyo itaathiri juhudi za serikali kupambana na ugaidi nchini.
Surprised that she was arrogating herself the position of a judge. We have presented the evidence to court. How did she assess that it was not watertight? And how did she assess that he did not meet the threshold? That is a court process, you know. Once, and there is no court that admits a charge sheet that is defective, you know. There must be a prima facie evidence that shows clearly that there was burning of courts, there was burning of shops, there was cases of stealing of guns, and so defines clearly the acts of terrorism in the Prevention of Terrorism Act. It's very clear, and the law is very clear on those issues. The thing is, I want to ask the LSK to concentrate on pushing for rule of law. And that rule of law includes taking suspects to court.